Ziza sana, si ndio?
Itakuwa
Oya oya, ni aje, mambo vipi washikaji zangu?
oh jase.
Baridi mkuu.
Hii ni Arusha Online Radio na nyinyi ni washikaji zangu sana, unanielewa?
Ehe, kweli.
Nikaona nini? Watu wanapata sana maajali hapa na pale, lazima mniambie situation inavyokwenda nini na nini.
Aseni mobu hiyo mavitu
Si ndio?
kweli.
Kwa hiyo nianze na wewe hapo mshikaji wangu.
Ya, mi naitwa Lani of course, natokea mtaa kwa mrefu, sijui.
Mwenzangu hapa hivi naitwa Arnold kutokea kwa Maretu hapo chini.
Ehe, mshikaji wangu mtu hapo nyumbani ni aje? Ehe. Ajali ilitokea tokeaje? Kulikuwa kuwaje mpaka ukapata ajali? Ilikuwa ni nini shida ilitokeje? Nini kilisababisha mpaka ukaona umepata ajali?
Ilikuwa tu ni majira ya usiku hivi. Tulikuwa tumetokea mtaa nini, tunaelekea hapo Bakta hivi town hapo Florida pale. Sasa katika moja mbili nini, kulikuwa kuna shimo kwenye ile roundabout, hatukuwa mwendo kasi sana Florida pale.
Roundabout ya wapi hiyo? Aha.
Hatukuwa mwendo kasi sana, ila katika lile shimo kulikuwa kuna moram pale nini. Sasa ile moram ndio ikasababisha ajali kutelezesha tairi, lakini tungekuwa tumefuata sheria kuzunguka roundabout tusingepata ajali.
Kwa hiyo Chuga, shida ni sheria.
Ni sheria kiukweli.
Vijana tunakuwaga kama tumetokwa na wazimu hivi.
Eh. Lazima fulani hivi tunajitoa kichuga chuga, si ndio?
Mm,
Tunakuwa
Cha
yani
lakini
Arusha.
kweli.
takiwa tukae tu kwamba tufuate sheria.
Eh,
Sheria ndo kila kitu barabarani.
na yeah, of course sheria ni muhimu pia, lakini sasa ukizingatia sometimes sasa hivi watu tukivaa maelement yanakuwa mazito kweli yani.
Watu wazingatie sheria.
Sijui.
Lakini huoni kwamba helmet inaweza kusaidia kama ukiumia au labda ukanyaga kichwa na gari kama umepata ajali ile na una helmet, unaona utakuwa umesaidika kiasi, si ndio?
Yeah. Yeah, element inasaidia of course. Element inasaidia sana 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 sana. Lakini kama unavyojua vijana wa sasa hivi, vijana tukisha mambo zetu kiukweli, mambo ya element tena yanakuwa ni mazito tena. Pia element hapo inachosha chosha, yani element ukiivaa hivi bro. Yani lile kuna lile kama li tinted pale mbele, ile unaweza ukaiweka hivi ikashuka, ikaweka hivi tena ikakuzuzua rodi
Hata wewe mwenyewe tu unaona kashuka au upepo yenyewe kakuletea mawenge au katikata kama umepigiwa mchuzi kwa nyuma ukageuka umejaa kwenye dinga umeona.
ikawa ni kwere tena ikawa ni kwere eh. Mm.
Lakini mimi ninavyojua kama umeangalia hata washikaji wengi wanaofanya mambo ya bike hapa Arusha, si ndio?
Yeah.
Wanavaa helmet kwa sababu gani?
Mm.
Hata kama napakia mimi, kama mimi ukinipakia naomba helmet. Kama una basi mimi nitaomba helmet.
Yeah.
Yaani kama nyinyi hamtaki kutumia, yaani mimi kama abiria nipatie, si ndio?
Mm. Mm.
Mimi nachezea viatu vya matairi.
Nipatie. Mm.
Nikichukua viatu vangu vya matairi lazima nipige na nini?
Yeah.
Na helmet zangu na gari za miguuni.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri labda ingekuwa poa nini?
Mm.
Hamna.
Mm.
Kwa abiria wengi
Au unaoneje?
Ah.
sana wa huko hawapendelei mambo ya helmet kabisa.
Mm. Mm.
Yaani mtu kukuuliza helmet ya
Hawapendi, hawapendi.
Kwa hiyo hata abiria wenyewe wana support kwamba haina haja.
Yani hata Watanzania mnaotuangalia of course mnaelewa kwamba we mwenyewe ukienda unaenda
yaani hawezi kukuuliza, yaani mtu na mambo yake. Nyewe wenyewe hamtaki helmet. Chapu chapu na mambo yako cha usafiri wa bodaboda
kwenye kituo cha toyo una kwanza mambo ya element inakuwaga hamna, yani ni mara chache wachache,
hamna helmet.
Ah.
ya, ni wachache sana.
Yaani labda mzee ametoka, yaani mzee mtu mzima anaosikia anasukuma watu zake.
Mm. Mm.
Unajua sasa hivi kuna watu baadhi yani wanajua sheria, kuna baadhi ya mwingine anakuja tu nipeleke sehemu fulani, nipeleke sana hadi cha shilingi ngapi hivi, anarukia mbele.
Na je, wewe unajua bodaboda wangapi wenye driver license za bodaboda? Wangapi unaofahamu na wangapi unaofahamu hawana?
Ah, kiukweli
Ni katika 100% yani labda 70 wako wenye nazo.
70, 30 wanayo.
Au 70 hawana, hiyo asilimia ingine wanayo.
30 wanayo.
Kwa hiyo tena pia driver license ni shida.
Eh, ni kwa sababu unajua nini, toyo sasa hivi ni kama
Ni sawa, lakini
Kama rola, kama rola.
ni ajira sasa hivi.
ajira ya vijana imepunguza
Kwanza ni ajira of course, ni ajira ambao mtu anatoka darasa la saba bro, hana mahali pa kuelekea, anaamua kuchukua toyo na
Crime.
wekeza, kuendesha,
sio kwamba anapenda, sio kwamba anapenda, sio kwamba anapenda
Anawekeza.
labda amesapotiwa na wazazi,
kwao anaingia kwa sababu kutokana na labda wazazi wetu kwa sasa hivi, mzazi unatoka labda la saba, ukishatoka la saba yani ndo imeisha, yani wewe nyumbani inabidi of course uhame.
Aha. Aha.
maana
Wame.
Au kama uhame unabidi ujitegemee. Unaenda wapi sasa wewe umetoka la saba, elimu yako bado ni ndogo of course, elimu yako
huo una kitu cha kufanya. Yaani wewe labda unachangamsha ubongo wako chapuchapu, nifanye
yeah,
Nini?
nini? Niingie kwenye ufundi toyo nijifunze, niingie kwenye udereva, niingie kwenye ufundi wa nyumba hivyo, yaani ni
Yani
Au
wewe, lakini mambo mzazi.
kwanza maufundi yenyewe achana, yani ukiweka kwenye swala la ufundi ni swala ambalo linahitaji tena connection.
Ni kweli.
Hasa imagine umetoka la saba, umetoka form 4 ndo umemaliza jana mwaka jana labda shule, leo uko nyumbani, connection huna. Mzazi ndo kama amekutelekeza. Of course niangalie mimi.
Basi.
Mimi nimemaliza form 4, nimemaliza form 4 Dadai.
wapi? Aha.
Nimemaliza form 4, nilikuwa inanibidi niende chuo, lakini kwa sababu ya hali ya
Doa kona.
Pesa
nyumbani ilivyo,
Aha.
nyumbani pesa.
ikabidi tena nichill home, sina pa kukimbilia.
Na wadogo zangu wanahitaji kusoma bado.
Nikaamua kuchukua to, nikachukua, nikaamua
Na naona dada yako na matukio sana mshikaji wangu.
Oldadai kuna matukio, lakini hasa imagine darasa ambalo lilikuwa linakuwa na matukio mengi sana, labda ya kula vitu majani manini manini, tumefaulu karibia wote yani ndo. Kwanza mwalimu wa taaluma alienda kupewa cheo, of course kama ananiona anajua ameenda kupewa cheo kwa sababu ya darasa letu ambao walikuwa watukutu hawasikilizi. Ni kwamba ya sheria za shule nazo ni nyingi of course, mpaka wanafunzi nao wanashindwa kuzinanilia.
Lakini walipita. Oh.
Kwa hiyo nilivyotoka form 4 nikaamua kuchukua pikipiki. Kwa hiyo mambo ya leseni pale kiukweli sikupatika ya.
Ah. Kwa hiyo mtu akupatia leseni ukaenda darasani ukajifunza au ukaweza kuwezesha ukaenda chuo, bado matokeo yanakurahisisha, unaweza ukaenda chuoni, si ndio?
Ya matokeo yako sawa kabisa na azimu, lakini pia mi ni msanii of course.
Yako sawa. Kwa hiyo unaweza piga mistari kiasi hapa na pale.
Ya nafanya ya nafanya
Ah, unaweza tupa kiasi vionjo kama unaweza, si ndio?
ya
Chana chana tu, mbona ni poa
ya baby come to my bed, yeah, joto washa feni, yeah, basi back to the matter, sunanipa chochote nataka. Ya hiyo ni
kwa wale wapenzi.
kwa uchache sana, kwa uchache sana. Akaunti yangu iko YouTube of course, mnaweza mkaenda tu mkatusapoti.
Unatumia IG gani?
Ya mimi Facebook najiita Lani Boy, Lani Boy, nafikiri Lani Boy OG.
YouTube na Facebook na Instagram. Aha. Mhm.
Alafu Instagram pia natumia kama Lani Official.
Mhm.
So unaweza ukaja pale pia YouTube unaweza kuna ngoma nimeshafanya pia na YouTube kwa kuwa nilibadilisha jina, nilikuwa mwanzo naitwa Neylan, lakini sasa hivi najiita Lani.
Na YouTube?
Ile Neylan nimeitoa Nei afu nikaweka tu Lani of course.
Naona umepiga Konde Gang. Naona umepiga picha Konde Gang.
Yeah, of course.
Ina maana mkubwa wa Konde Gang akikuona chui mwenyewe au anaitwa nani?
Yo, of course. Yeah. Yeah, of course, yeah.
Nyati mwenyewe afanye mambo, si ndio?
Yeah. Wasanii ni wengi jamani, of course tunafurahia sana sasa hivi kuwa na lebo nyingi.
Lebo ziko mingi,
Lebo tunapenda pia zije Arusha, pia tunahitaji support of course, tunahitaji support ya watu waangalie jamani, kuna Meja pia hapa, Meja Fire pia tuko naye hapa jamani.
si ndio? Wasafi, kina Rayvanny wote, si ndio? Producer mmoja mkali sana.
Ni producer ambao kwa Arusha tukizungumzia baada ya miaka kadhaa mbele tutakuwa tunasema mengine. So tunaomba tu msupport. Nenda hata YouTube kaandike Meja Fire.
Uh-huh.
Meja Fire unaweza ukapata ya, nenda Meja Fire au Lani Official unanikuta pale una support music.
Au Lani Official,
Nenda pia kaangalia YouTube hata Meja Fire. Utakuta ngoma zake pale afu utatuwekea tu comment pale tutaruka nayo.
si ndio?
Yeah.
Wape tena kionjesho kingine kama unacho cha YouTube hapo ili wajue kwamba ni kweli, si ndio?
Yeah.
Kama unaweza sawa.
Yeah, kuna hii hapa ni ngoma ambao ilikuwa nyuma tumeifanya, ilikuwa na mwanangu anaitwa King Tom. So unaweza tukaenda YouTube kaandika King Tom featuring Neylan ukakuta Only You, ni bonge la dude ameproduce fire ni yeah. Looking for you toka chini mpaka leo tuko juu mami, cutie like you, you make my dream coming true. Umenikaa kwenye kichwa mpaka nahisi unaniita yani kila dakika nachotaka mami unani vile umenikaka umenikaka mami kwa kichwa. Yeah.
Huyo ndo Konde Gang, au baadaye ukitaka kumuita Lani Official, anataka kwenda hapo Konde Gang atuwakilishe watu wa Arusha na tuweze kufurahia, si ndio?
Yeah, Lani Official. Of course. Sugar to the world, man.
Chuga to the world.
Sugar to the world, yeah.
Na hiyo ni Arusha Online Radio, na ndio tuko na boy wangu hapo mmoja Lan Official.
Of course. Yeah.
Na nashukuru sana Lan Official kwa kupiga interview na mimi, hata kama ilikuwa ni ya kushtukiza sana.
Yeah, nashukuru.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru bro.
Tunaenda kutupia kitu hapo YouTube.
Of course. Yeah.
Tuambie watu waende hapo Arusha Online Radio. Wa subscribe na kushare, si ndio?
Mkasubscribe jamani. Yeah, mkaview jamani, tusapoti mziki mzuri.
Tupate ni aje, si ndio?
Yeah, tuna mziki mzuri of course kaskazini, lakini yeah.
Si ndio? Wanatufinyia hapo Dar es Salaam, lakini hakuna noma, tutatoboa, si ndio?
Yeah, tatoboa tunafika.
Tutatoboa, tutafika, si ndio?
Yeah. Yeah, of course bro.
Sasa man, usiwe na siku njema.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa Arusha Online Radio.
Pull up, man.